Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni maamuzi ya mtu binafsi, so mimi sidhani kama ni kitu kibaya. Yeah, so kusupport au kutosupport ni maamuzi ya mtu binafsi. Yeah. Yeah. Kwa inakuwaje?
Umependeza sana.
Salama. Thank you.
Unaweza ukasema designer wako siku ya leo ni nani?
By myself, lakini
Au bidada amehusika?
Ibota ikanivalisha EM Entertainment. Yeah, mke wangu pia ananisaidiaga sana.
Kuna hii umbea umesambaa kwamba mke wako anatembea na Mwarabu Fighter ambao ni bodyguard wa Diamond Platnumz. Kuna ukweli wowote?
Ah, ni maneno tu.
Una uhakika? Mbona uliposti picha uka maneno ya kama una Harmonize?
Ni maneno. Mimi nadhani tungesogea red carpet ni vizuri zaidi, right? Yeah.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari, umependeza sana I say.
Salama. Thank you, thank you.
Dressed by?
By myself na mke wangu.
Oh yeah?
Yeah.
Anyways, hebu tuzungumzie siku ya leo. Ni uzinduzi wa filamu ya Mama by Aunty Ezekiel. Unatarajia au unategemea kuona nini cha utofauti?
Yeah. Kikubwa kwanza mimi nimpongeze kabisa Aunty Ezekiel kwa sababu idea ni tofauti kabisa, na kwa mimi hilo unaona kabisa mwamko wa watu jinsi ulivyo. Mwamko wa watu umekuwa ni mkubwa sana, ni kitu cha kipekee na kitu cha tofauti kabisa. So mimi nimpongeze. Unajua ukitaja neno mama kwa binadamu yote mwenye akili timamu, akisikia tu neno mama, Wasafi TV banners ka vizuri. Ukisikia neno mama tu lazima akili yako inasisimka, afu unawaza kitu kingine, kwa sababu mama hafanani na mtu yoyote katika dunia.
Yeah.
Baby, are you comfortable?
Yes.
You okay?
Yes.
Yeah. Yeah. Unajua mtu akisema kuhusu mama, mama ni kitu kingine. Ni siku muhimu sana. Before nilitoa dina mama yangu, tukaenda kula, tukakumbushana vitu vingi. Sema mama yangu, mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anafanana naye duniani. Mama ana nafasi ya kipekee sana. So najaribu tu kuonyesha kiasi gani mama yangu nampenda. Unaona, kufanya kile kitu ambacho mimi naweza, kipo ndani ya uwezo wangu kumfanyia mama yangu. Yeah, so siku muhimu sana. Akina mama wote wanatakiwa washerehekee.
Yeah.
Yeah.
Na girlfriend wako Sarah alikuwa njiani kuwa mama pia.
Yeah.
What happened?
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Labda tutarajie lini labda anaweza kawa mama na yeye pia.
Inshallah mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Harmonize, when you say kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, that means Sarah alipata miscarriage au kuna kitu
Are you done?
Yeah, I think
kilitokea?
Mke wangu alikuwa ni mjamzito, lakini kwa bahati mbaya ujauzito ukaharibika. So ndio maana nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah. Thank you.
Mwanza umetoka umefanya show, tumeona, tutegemee kwa watu wengine wanatarajia nini kutoka kwako kuhusiana na show?
Kwanza kabisa niwashukuru watu wa Mwanza, wamenipokea vizuri sana. Kama ulivyoona nilikuwa ni mtu mmoja tu, lakini watu wengi na tumefanyia uwanjani pale nje Roxy Mall kwenye parking. So kitu ambacho mimi sikutegemea, japokuwa nilikuwa na wish. So umeona kabisa kwa mashabiki na watu wa Mwanza kiasi gani na mapenzi na wasanii wa WCB. So mimi niwashukuru sana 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 sana. Yeah. So sehemu nyingine pia zitafuata.
Okay, watu walikuona katika audition ya Wasafi TV na Wasafi Radio Zanzibar, lakini pia wakajiuliza mbona Dar hawajafika, mbona Mwanza hawajaenda, mbona Arusha hawajaenda, lakini pia unasemekana wewe ni partner pia katika hiyo kitu Wasafi TV na Radio.
Yeah. Kwanza ukizungumzia swala la partner, kila yeyote yule ambaye anatizama Wasafi TV ni partner, ana share katika Wasafi TV, kwa sababu Wasafi TV ni chombo cha Watanzania wote na nchi nyingine pia. Naweza nikasema chombo cha watu wote kuhusu swala la partner. Lakini pia swala la kutokwenda katika mikoa tofauti tofauti, nadhani wakati unakaribia tuta announce kabisa mikoa, kwa sababu lengo letu ni kupata presenter bora. Mimi naamini watu wana vipaji sana, so tutapata kupita mikoa tofauti tofauti. Yeah.
Harmonize.
Kwa upande wa mwanamke kwa Sarah kwa siku ya leo, kitu gani hasa ambacho umemfanyia?
Kwanza kabisa tulikuwa Mwanza, tulikuwa na show. So tumespend. Alafu pia mimi na Sarah tumekutana siku kama ya jana. Ilikuwa ni birthday ya Boss Mendes. So tumekutana mara ya kwanza kabisa miaka miwili iliyopita. Ilikuwa Element pale. So ilipofika siku ya jana tukawa tunaazimisha mapenzi yetu kufikisha miaka miwili. So tulikuwa tuko Mwanza, nilikuwa na show pale. So tumefanya vitu vingi tu ambavyo vya kimapenzi, vya kimahaba. Right baby, right? Yeah. So tumefanya vitu vingi vya kimapenzi, vya kimahaba. Lakini pia leo ni siku ya mwana, sio sikukuu zimekutana, so kuna vitu vingi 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 sana nimefanya kwa ajili yake.
Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka mlikutana 2016 kama
Ukisha
Yeah.
sijakosea, lakini kipindi hicho ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Hapo kidogo watu wanashindwa kuelewa.
No, mahusiano yalikuwa yashaisha.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaona picha tu linaendelea.
Yeah.
Harmonize, tuzungumzie siku ya leo muhimu sana kwa Aunty Ezekiel, anatoa movie yake hii ya Mama. Wewe kama wewe ambaye uko muda mrefu sana katika huu muziki, hujafikiria siku moja kuingia kwenye movie na nini?
Ni kitu kizuri na mipango mizuri, lakini kama unafanya vizuri katika sekta moja, basi jitahidi ukiingia katika sekta nyingine ufanye vizuri zaidi. Ukifanya tu ili mradi umefanya, ili mradi tu fulani anafanya, kwa sababu hicho ni kipaji unajua.
Yes.
Lazima ucreate story nzuri, uandike vizuri, ujue kuigiza. So nikishajiona kuwa na kipaji cha kuigiza na watu wakiona kabisa kuwa na kipaji cha kuigiza, Nishafanya.
Okay. Tanzania tunapenda sana Kiswahili, si ndio? Na mpenzi wako ndio hivyo tena anaongea sana Kiingereza na watu wengi sana wanatamani kupiga naye story na nini. Kuna jitihada gani zingine ambazo unazifanya kuhakikisha Sarah anafahamu vizuri Kiswahili?
Mke wangu mimi kwanza azungumzi Kiingereza.
Okay.
Anazungumza tu kama anavyozungumza mimi emergency. Mke wangu mimi ni mtu wa Italy, anazungumza Italy lugha yao ya kwao. Yes. So najitahidi kumfundisha Kiswahili kidogo kidogo kwa sababu itaendelea, kwa sababu hata sometimes mimi mwenye Kiingereza chenyewe cha uongo na kweli. Sometimes hata sisi wenyewe ndani tunashindwa kuelewana kizungu cha uongo na kweli. Kwa hiyo najitahidi kumfundisha Kiswahili ili tuweze kuelewana vizuri zaidi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.